Watoto chini ya miaka 5 katika Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ni zaidi ya 20,000. Hii ni kwa mujibu wa mganga mkuu Manispaa Dr. Godfrey Mbagali. Halmashauri hii inatenga shilingi 5,000 kwa kila mtoto katika utekelezaji wa shughuli za lishe.
Takwimu zetu ni watoto 25,303 katika manispaa ya Iringa. Hao ni watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo kwa robo hii tumefanikiwa kwa kila mtoto kumkatia shilingi 5,000 badala ile shilingi 1,000 ambayo imewekwa kwenye mkataba wa lishe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hapo changamoto nadhani kulikuwa uandaaji wa chakula. Nilikuwa nasaga lishe, naweka mahindi, naweka karanga, naweka soya, naweka mtama.
Na saizi unafanya
Kitu ambacho mimi nilikuwa sikifanyi, maziwa nilikuwa siweki. Alianza kula akiwa amefika miezi 3.
kwa nini?
Kule mahali nilikoenda ilionekana mama mtoto alikuwa analia sana usiku. Sasa baada ya kuona hivyo mama akasema labda tumkorogee hivi uji ili tuone ananyamaza. Lakini tukafanya hivyo, mtoto bado aliendelea kulia, maana amelia mpaka miezi 5.
Huyu ni mama mwenye watoto wawili. Mtoto wake wa pili ana mwaka 1 na miezi 8. Mtoto huyu alipata utapiamlo. Jitihada zinazofanywa na halmashauri hii katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu sahihi ya afua ya lishe ni pamoja na kutumia vyombo vya habari. Katika kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe ngazi ya kata na mtaa kwa Julai hadi Septemba 23/24, Afisa Lishe Anzael Msigwa anasema vyombo vya habari vimekuwa nyenzo muhimu kusaidia kusukuma ajenda ya lishe kwenye jamii.
Mchango wake mkubwa ni kwamba vyombo vya habari vinashiriki kwenye vikao mbalimbali vya kamati ya lishe na tathmini ya mkataba wa lishe. Kwa hiyo vyombo vya habari vinaweza kujua maendeleo ya halmashauri yanaendaje katika masuala ya lishe, kwa sababu kule yanafanyika majadiliano ya aina zote. Lakini pia vyombo vya habari hivi vinahusika katika maadhimisho ya siku ya afya na lishe yanayofanyika kwenye mitaa. Kwa hiyo pia vinashuhudia kule kwenye mitaa nini kinafanyika kwenye lishe. Kwa hiyo tunashukuru sana vyombo vya habari ambavyo tuko navyo.
Pamoja na mikutano ya kila siku ya kila mwezi, lakini na vyombo vya habari navyo vinajitahidi, kila chombo kwa kipindi chake huwa vinatoa taarifa za lishe. Naweza nikasema elimu inaweza kuwa imewasaidia watu wachache, lakini ukichukulia wananchi saizi wako busy sana na kutafuta hali ya maisha, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Kwa hiyo unakuta familia, hasa ukiangalia familia zetu nyingi zinalelewa na kina mama. Kwa hiyo unakuta muda mwingi wakina mama wako busy kutafuta maisha kuliko kuangalia familia. Visichoke, viendelee kutoa habari, lakini wajitahidi zile siku ambazo zinaweza kuwa za Jumapili, siku za weekend ambazo watu wako majumbani, basi vipindi ndio vifanyike kwa mida ile ambayo wanajua sasa wananchi wako nyumbani wanasikiliza vyombo vya.
Kwa kweli vyombo vya habari wanajitahidi kutupa taarifa. Elimu tunayoipata inanisaidia hata mimi ninavyomlea mwanangu, kwa sababu elimu ya lishe inatusaidia pale tunapokuwa tunalea, namna ya kumlea mtoto kwamba anatakiwa apate malezi ya mama pamoja na lishe kwa mpangilio unaotakiwa.
Kata ya Nduli inafanya vizuri katika utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe. Changamoto ni uhaba wa watoa huduma kwenye ngazi ya jamii.
Changamoto kubwa tunazokutana nazo katika ukusanyaji wa taarifa, moja, upungufu wa watendakazi. Hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, yani CHW, hawajitoshelezi kwa sababu kuna mitaa ambayo ni mikubwa, unakuta mtaa unahitaji CHW kuanzia wawili na kuendelea, lakini unakuta tupo na CHW mmoja, kinachomfanya anatembea umbali mrefu kukusanya taarifa, japokuwa wanajitahidi kufanya hizo shughuli. Watendaji wa mitaa upungufu umekuwa ni mkubwa, unakuta mitaa takriban minne mitano haina watendaji. Kwa hiyo usimamizi wa shughuli hasa ukusanyaji wa taarifa kwenye hayo maeneo inakuwa ni usumbufu kidogo. Mwisho naweza nikasema labda vifaa vya kisasa vya kukusanyia taarifa. Yaani laiti kama tungekuwa na vifaa vya kisasa vya kukusanyia taarifa, hata utunzaji wa zile taarifa ingekuwa ni rahisi, lakini unakuta tuna vitabu kama madaftari, tunashukuru yanatusaidia, lakini kazi inakuwa ni pevu, kazi inakuwa ni kubwa, tofauti na tungetumia vifaa vya kisasa vya kitehama.
Pamoja na jitihada zote hizi, hoja ya changamoto ya baadhi ya wazazi kutochangia chakula shuleni nayo inajadiliwa katika kikao hiki, na jambo hili linakwamisha utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe. Mheshimiwa Veronica Kessy, Mkuu wa wilaya ya Iringa, anatoa neno.
Kwa hiyo wazazi, tusione kwamba unakomoa au unasema kwamba kwani watanifanya nini. Madhara yanarudi kwa mtoto wako. Fikiria wewe mmekaa watoto watano pale, wawili wanakula, watatu hawali. Kuna mtoto mwingine amelelewa na ile roho ya huruma, anaona kwamba hapana, huyu ni mgawie. Lakini anapoenda kusema kweli, mzazi unafikia hatua kusema kwamba chukua sumu ikapake mlishe mwenzako. Hapana, hii naikemea. Lakini pia kama serikali tuone sasa kama imefikia hatua hiyo, sisi kama serikali tunaingiaje? Ndio maana nimeagiza twende tukapate hizo data ili tuweze kupata suluhu ya moja kwa moja namna ya kwenda kulimaliza hili jambo.
Elimu inafika vizuri, isipokuwa wale watu wanaekaa na wale watoto wanahitaji lishe majumbani ndio watu wanakuwa kidogo wazito au wagumu. Wanaipokea elimu, wanasikia, lakini kwenda kupata lishe yenyewe ile ndio kidogo inakuwa ina ugumu. Nafikiri tukienda nyumba kwa nyumba na si wenyewe tukasimamia kama wananchi na kupitia mtu wa kata anayetokea manispaa, nafikiri itakuwa jambo jema, wataimarika zaidi kuja kufuatilia lishe.
Kwa tabia kwenye jamii.
Ninachofikiri ni kwamba elimu iendelee kutolewa, halafu zaidi sana Jumamosi na Jumapili, kwa sababu wazazi na watoto wengi wanakuwa wako nyumbani. Kwa hiyo mtoto mdogo anapokuwa amepata ile elimu inamkaa kichwani moja kwa moja, kwa hiyo naye ni rahisi kumkumbusha mzazi.